Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Mkutano wao wa kwanza na vyombo vya habari. Viongozi wa Taliban wasema hawatoruhusu Afghanistan kwa kichaka cha ugaidi, huku kiongozi wao akiwa amerejea kutoka Qatar. Marais wa nchi saba za jumuiya ya SADC wahudhuria kongamano lao la 41 mjini Lilongwe nchini Malawi, huku salama na COVID vikipewa kipaumbele. Mtu mmoja akutwa na virusi vya Ebola nchini Ivory Coast, hivyo chanjo kutolewa kwa wahudumu wa afya kukabiliana na virusi hivyo. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, kikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi na maoni. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Viongozi wa Taliban wametua mjini Kabul. Kundi hilo limefanya mkutano wao wa kwanza na waandishi wa habari kufuatia siku yenye tafrani na vurumai kwenye mji mkuu, ambapo maelfu wamejaribu kukimbia nchi hiyo baada ya Taliban kudhibiti. Viongozi hao wamesema hawatoruhusu Afghanistan kuwa kichaka cha ugaidi. Msemaji wa Taliban Zabihullah Mujahid aliviambia vyombo vya habari kuwa alitaka kuwahakikishia jumuiya za kimataifa kwamba hakuna atakayedhuriwa, akiongezea kuwa hawataki matatizo yote na jumuiya hizo. Mujahid pia alisisitiza kuwa wako thabit kuheshimu haki za wanawake kulingana na sharia za Kiislamu. Vyombo vya habari pia vitaruhusiwa kurusha matangazo kwa uhuru ili mradi havisemi jambo lisiloendana na Uislamu. Kiongozi wa Taliban Mullah Abdul Ghani Baradar amerejea nchini humo kutoka Qatar hii leo. Chama Omar Matata ana maelezo zaidi.
Katika uwanja wa ndege wa Kabul, kutoka nchini kwa wageni wengi kunaendelea. Raia wanapanda ndege ya kijeshi ya India hii leo asubuhi baada ya vurugu za jana. Ndege kwa mara nyingine tena zinaondoka. Awali Ufaransa ilipeleka ndege kuwaokoa raia wake na wenzao wa Afghani. Mtu anayesimamia operesheni ya Uingereza anasema anatumai kuwachukua watu wapatao 7,000.
How long have we got to do it? We don't really know.
Tutafanya operesheni kwa muda gani?
And so every day we are working as hard as we can to put as many forward into this pipeline as we possibly can.
Kwa kweli hatujui. Na kwa hiyo kila siku tunajitahidi kadri tunavyoweza kuwachukua wengi. Ni wazi kuna hali ya kisiasa inayobadilika kote mjini.
Clearly, there is a dynamic political situation running across the city.
Hatufanyi dhana kuhusu hali hiyo, ila tu hatuwezi kusita na kusubiri.
We make no assumptions about that, other than that we really can't afford to pause and wait.
Na hivi ndivyo inavyoonekana kwa baadhi ya watu. Muonekano huu wa kusangaza katika ndege ya kijeshi ya Marekani siku ya Jumapili, Waafghani 650 walijazana katika ndege. Mjini watu wametulia kwa uangalifu na kwa wasiwasi. Wapiganaji wa Taliban wanaonekana wazi, huku wakionyesha kwa makini mamlaka yao na kupandisha bendera yao. Wale waliochagua kubakia au hawana la kuchagua wanasangaa utawala wa Taliban utakuwaje.
Let's see what Afghanistan brings. I want to stay here.
Hebu tuangalie kile Afghanistan inacholeta.
I want to fight for my students.
Nataka kuishi hapa.
I want to fight for our vision of Afghanistan.
Nataka kuwapigania wanafunzi wangu. Tunataka kupigania muono wetu wa Afghanistan, na najua mambo kamwe hayatakuwa sawa tena.
And I know things are never going to be the same anymore. It's just
Ni kwamba nalazimika kuwa hapa.
I have to be here.
Herat, mji uliochukuliwa na Wataliban wiki iliyopita, baadhi ya vitu havijabadilika. Wanafunzi wasichana walihudhuria shule leo, haikufikirika hivyo.
My hope is that we will continue to resist any possible reversion and any possible deprivation.
Matumaini yangu ni kuwa tutaendelea kupinga uwezekano wa kurejea katika hali ya zamani na kudhoofika kokote kule kwa hali ya mambo.
And the Taliban must also realize that they cannot keep Afghanistan to demean.
Na Wataliban lazima watambue hawawezi kuidhalilisha Afghanistan.
They have to live with the world.
Lazima washirikiane na dunia.
Only in a moderate situation, moderate government, moderate Islam, that we can live with ourselves and live with the world.
Ni katika hali tu ya wastani, serikali ya wastani, Uislamu wa wastani, ndivyo tutakavyoheshimika na kushirikiana na dunia.
Miaka 20 sasa tangu Wataliban walipoitawala Kabul. Hakuna hata mtu mmoja hapa anakumbuka mambo yalikuwa vipi. Wakereketwa wanasema wanataka serikali ya Kiislamu itakayowajumuisha watu wote pamoja. Chama Omari Matata, BBC.
Ni miaka 20 sasa tangu Taliban kupinduliwa na Marekani, ambayo imekuwa ikiwashutumu kwa kumficha Osama bin Laden na viongozi wengine wa Al-Qaeda baada ya shambulio la Septemba 11. Wakati ule wa Taliban walianzisha utawala wa sharia na kuwanyima haki wanawake. Leo wa Taliban wanasema kwamba wamebadilika. Tunaangazia namna utawala wa Taliban huenda ukawa wakati huu na jinsi gani dunia inaweza kushirikiana nao. Suluma Kasim anatuelezea zaidi.
Hatua kwa hatua ya kurejea katika utawala. Tangu Taliban kutia saini mkataba na Marekani, adui yao wa zamani, wameimarika. Nyakati kama hizi zilianza kubadilisha taswira yao. Wilaya baada ya wilaya walishinda vita vyao dhidi ya vikosi vya Afghanistan. Katika sehemu nyingi wao huingia tu, sio kwa sababu wana nguvu, bali serikali ndio ilikuwa dhaifu.
The corrupt government and the corrupt leaders and that government, they were also pretty much responsible for this fight because they didn't stand up by their own people.
Ufisadi wa serikali na viongozi nao pia umechangia katika kuharibika kwa hali ya mambo, kwa sababu hawakuwapigania watu wao wenyewe, hawakutilia maanani maeneo ya vijijini, hawakuwafanya watu wa vijijini kujiamini.
They didn't take in the rural areas into confidence, rural people into confidence. They took the aid money and then just went away.
Wamechukua pesa za msaada na kuondoka, na hiyo ndio sababu watu wengi sana hawana imani nao.
And that's the reason that so many people lost confidence in them.
Tulipigiwa picha hizi hivi karibuni kabisa katika jimbo la Wardak lililo katika eneo la kuingilia Kabul. Matukio ya kuelekea kwenye utawala wa mpito, Taliban kuchukua madaraka na kuwashughulikia watu wao. Lakini pia kumeibuka picha za video zinazoonyesha madai ya unyanyasaji na ukatili.
They should not fear because the government which will come after this, it will be acceptable to all Afghanistan.
Wasiwe na hofu, wasitie hofu, kwa sababu serikali itakayokuja baada ya hii itakubalika na Waafghan wote, inshallah.
Utawala wa Taliban unaorejea Afghanistan ni tofauti na ule wakati walivyotawala kikatili katika miaka mwisho mwisho ya 90. Tulielezea kuhusu mabadiliko ijapokuwa yenye dosari na yasiyokamilika katika kipindi cha miongo miwili iliyopita. Hakuna wanaotarajia kuwa maisha yao yanaweza kuharibika ghafla. Waafghani hasa wanawake ndio sasa wanahofia kuwa watapoteza kila kitu walichopata.
I'm speaking for millions of
Nazungumza kwa niaba ya mamilioni ya wasichana na wanawake wa Kiafghani ambao wanaelekea kupoteza uhuru wao wa kwenda shule, kufanya kazi na kushiriki katika siasa, uchumi na maisha ya kijamii nchini.
Majirani wa Afghanistan pia wana wasiwasi kwa watu wenye siasa kali kuweza kuvuka katika mipaka nchi zao na hata kufika Urusi pia. Iran najua Afghani watakimbia njia yake, na ikiwa hakutakuwa na utulivu, basi vurugu zinaweza kuingia Pakistan na nchi nyingine pia.
So many people have become internally displaced in Afghanistan.
Watu wengi sana wamepoteza makazi yao ndani ya Afghanistan.
So many are becoming refugees.
Watu wengi wanakuwa wakimbizi, hivyo tunahitaji kuwasaidia haraka.
So we actually need immediate help and assistance for them.
Kuna mengi ya kuzungumzia hivi sasa na wengi wetu tunasikitishwa sana na hali ilivyo huko.
There's so much to talk about right now, and a lot of us are just deeply depressed about the situation there. We are.
Inasikitisha, ni wakati wa hatari na haijulikani hali itakuwa vipi. Kwa sasa Waafghani wengi wanajaribu tu kuendelea na maisha huku wakikabiliana na masuala ya kimsingi kuhusu mustakabali wao wa siku za usoni. Suluma Kasim, BBC.
Na baada ya muda basi tutakuwa na uchambuzi zaidi kuhusu swala hilo la Taliban, lakini ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Wanajeshi wanatarajiwa kuongeza mwezi mwingine katika mitaa ya Afrika Kusini baada ya vurugu zilizotapakaa na uporaji uliotokea baada ya kufungwa kwa rais wa zamani Jacob Zuma mwezi Julai. Katika kukabiliana na ghasia hizo, wanajeshi 25,000 walisambazwa, idadi kubwa kabisa wanajeshi tangu kumalizika kwa utawala wa makaburu mwaka 94. Rais Cyril Ramaphosa amesema jeshi la ulinzi Afrika Kusini litafanya kazi na polisi nchi nzima katika kulinda na kuzuia uhalifu kwa kuzingatia utawala wa kisheria. Shughuli za uokoaji kufuatia tetemeko la ardhi baya kabisa kutokea Haiti siku ya Jumamosi zimerejeshwa nyuma na mvua kubwa zilizosababishwa na dhoruba Grace. Maelfu ya watu wamebaki bila makazi na kuwapa wakati mgumu watu kuamua wapambane na kimbunga hicho chini ya mahema au wahatarishe maisha yao kwa kurejea kwenye majengo yaliyoharibika kutokana na mtikisiko. Takriban watu zaidi ya 1,000 wamekufa katika tetemeko la ardhi lenye ukubwa wa 7.2. Zaidi ya watu 6,900 wamejeruhiwa na wengi ambao hawajulikani walipo.
Hatua ya kujifungia ndani kwa taifa zima la New Zealand limeanza usiku baada ya mtu mmoja kugundulika kuwa na virusi vya kwanza katika kipindi cha miezi 6 iliyopita vya korona. Kifungo hicho kitadumu kwa siku 7 huko Auckland, mji mkubwa kabisa New Zealand, na ndipo ilipogundulika. Katika maeneo mengine ya nchi, hilo sharti litadumu kwa siku 3. Licha ya nchi hiyo kusifiwa kwa kupambana na COVID-19, kukiwepo vifo 26 tu kwa idadi ya watu milioni 5 nchini humo, asilimia 20 tu ya jumla ya watu wote wamepata chanjo ya virusi hivyo. Na matangazo yetu basi ya Dira ya Dunia TV pia unaweza kuyapata moja kwa moja kupitia YouTube BBC Swahili na kwa njia ya Facebook BBC Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhura Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia, na tukirudi tena katika suala la Taliban, Uganda imetangaza kwamba itawapokea wakimbizi 2,000 kutoka Afghanistan baada ya kuombwa na serikali ya Marekani iwasaidie. Hayo ni kufuatia Taliban kufanikiwa kuidhibiti nchi na kusambaratika kwa mfumo wa uongozi wa serikali. Uganda imekuwa ikisifiwa ulimwenguni kwa sera zake za ukarimu katika kutoa hifadhi kwa wakimbizi. Kundi la kwanza la wakimbizi 5,000 wanatazamiwa kuwasili katika uwanja wa kimataifa wa Entebbe muda mfupi kutoka sasa. Kujadili zaidi suala la Taliban na uongozi wake, sasa tunaungana na mchambuzi wetu wa siasa za Mashariki ya Kati, Mohamed Isa akiwa Bujumbura. Karibu sana Mohamed Isa. Pamoja na kwamba Taliban leo wamezungumza na vyombo vya habari na wamesema wanataka ushirikiano na jumuiya za kimataifa, lakini pia wamesisitiza wanataka sheria za Kiislamu za kidini kuheshimiwa na itikadi zao zitaendelea vile vile. Nini tathmini yako?
Ama hakika maneno na vitendo ni vitu viwili tofauti, Zuhura. Talibani inayojulikana ni Talibani yenye itikadi, na itikadi hiyo si rahisi kubadilika kwa maneno kama tunavyosikia, na pia hata katika mazungumzo ambayo yamefanyika kwa muda mrefu kati yake na Marekani, mazungumzo yaliyopelekea hali hii tunayoiona, kuna wapiganaji wa Taliban ambao wako kwenye mapango kule, wao hawaelewi kingine zaidi ya kwamba wanarudi katika hali ya Talibani ile ya miaka 2000. Kwa hivyo kauli zinazotolewa na viongozi wa Talibani hivi sasa zichukuliwe kwa tahadhari kubwa, kwa sababu misingi ya utawala wa Talibani ni itikadi, na itikadi haibadiliki kwa muda mfupi kama hivyo.
Unaposema itikadi, si wao wanasema ni tofauti na itikadi ya Kiislamu? Itikadi gani hiyo hasa?
Itikadi ya Talibani ni ya Kiislamu ndiyo, lakini tafsiri zile za mafundisho mbalimbali kama wanavyoamini, kwa mfano haki za binadamu wanavyochukulia wao ni tofauti na haki za binadamu ambavyo sehemu kubwa ya Waislamu, maulama wa Kiislamu wanatafsiri. Hilo lilikuwa kwa mfano la kuzuilia mabinti wasiende kusoma kwenye mashule, ingawa mwanzoni hapa wameonekana hawajachukua hatua hizo, lakini je, watadumu katika msimamo huo au watabadilika baadaye? Hivi sasa pengine wameficha makucha yao kwa kupata tu ile kutambulika kimataifa na wasiweze kuwekewa vikwazo vya kiuchumi kama wataonyesha mapema msimamo wao. Lakini pia naamini wazi kwamba kile kinachoitwa protokali ya siri baina ya Taliban na Marekani ndiyo ambayo itatupa tafsiri nini ambacho kitaelekea hapo mbele kulingana na jinsi watakavyotafsiri sheria za Kiislamu. Watarudi kule miaka ya 2000 au watabadilika?
Naam. Naam, jambo jingine ambalo wamezungumzia au tuseme wameihakikishia dunia kwamba hawatoruhusu Afghan kutumika vibaya dhidi ya mtu mwingine. Lakini kuna wasiwasi kuwa Afghan inaweza kutumika kuhifadhi makundi mengine ya kigaidi. Nini tathmini yako?
Hii ni kweli kabisa. Hofu ipo kwamba inawezekana vikundi vingine vya kigaidi vikatumia Afghanistan kama eneo la mafunzo, na pia wamepata ari kubwa, kundi la IS, kundi la Al-Qaeda, na hata kwamba wakaona kumbe dola kubwa kama Marekani inaweza kushindika, ile kinachotakiwa ni kuvuta subira. Kwa hivyo kauli za kwamba hawatoruhusu la ugaidi. Ilikuwa ni moja ya sharti la mazungumzo yaliyofanyika kule Doha, Qatar. Sasa inabaki, je, watatembea katika maneno yao au watarudi nyuma na kuwakumbatia wenzao ambao wana itikadi inayofanana kama IS, kama Al-Qaeda na wengineo. Kwa hiyo hili litategemea pia na jumuiya ya kimataifa wataiangaliaje, wataifuatiliaje Taliban. Ikiwa itafuatiliwa kwa karibu na hata kuendelea kuwekewa kwamba kuna shinikizo nyuma yao, pengine itasaidia kwamba wakawaacha hawa ambao wanaona Taliban kama big brother, yani kama kaka mkubwa ambaye ameweza kuangusha tembo. Kwa hiyo na wao wanaweza wakachukua kuiga ilivyofanya Taliban.
Kwa kifupi tu Mohamed Issa, unafikiri Marekani kwa mfano na mataifa mengine yanaweza kupambana na ugaidi endapo watavamia tena pale Afghanistan? Kwa kifupi sana.
Kwa kweli Zura, naam, Zahra, hali ilivyo ni kwamba ni ngumu, haitabiriki. Taliban kama wameshindwa miaka 20, hata wangejaribu tena. Taliban inajulikana kama kaburi la dola kubwa. Uingereza ilishindwa, Urusi imeshindwa, Marekani imeshindwa. Kwa hiyo yoyote atakayejaribu pale ajiandae kukumbwa na kilichowakumba Marekani. Taifa hilo ni gumu sana kuweza kulidhibiti.
Shukran sana. Ni Mohamed Issa huyo, mchambuzi wetu wa siasa za Mashariki ya Kati. Na kwa kifupi tu, marais wa nchi saba za Jumuiya ya Mataifa ya Kusini mwa Afrika SADC wanahudhuria kongamano lao la 41 mjini Lilongwe nchini Malawi, na kati ya mada kuu zinazojadiliwa ni juhudi za kupambana na ugaidi katika mkoa wa Cabo Delgado nchini Msumbiji. Zaidi ya watu 3,000 wameuawa na wengine 820,000 wamekimbia makazi yao tangu mashambulio kuanza mwaka 2017. SADC imekuwa na mpango wa kutuma vikosi kupambana na wapiganaji hao. Kwa sasa harakati hizo zinaendeshwa na vikosi vya Rwanda kwa ushirikiano na wale wa Msumbiji. Na tuelekee sasa nchini Ivory Coast ambapo imeanza kuwapa chanjo wafanyakazi wake wa afya ndani ya mji mkuu Abidjan, ikiwa kama jitihada za kupambana na virusi vya Ebola tangu jana baada ya kuthibitishwa kwa maambukizi ya virusi hivyo. Msichana mmoja mwenye umri wa miaka 18 alikutwa na maambukizi baada ya kusafiri kwa basi kuelekea Abidjan akitoka nchi jirani Guinea. Ni maambukizi ya kwanza ya virusi vya Ebola nchini humo tangu miaka 25 iliyopita. Elizabeth Kazibure ana maelezo zaidi.
Wafanyakazi katika hospitali kubwa ya Abidjan ndio walikuwa wa kwanza kupata chanjo hii wakati Wizara ya Afya ilipotangaza rasmi kampeni yake ya chanjo dhidi ya virusi hivi. Kwa ujumla, mamlaka za afya zimeweza kuwapata watu 9 ambao walikutana na mwanamke huyo, wakiwemo watu watatu wa familia na wafanyakazi wa afya 6, kulingana na shirika la afya duniani WHO.
L'autorité sanitaire du ministère de la Santé, de l'Hygiène publique et de la couverture maladie universelle a été informée ce jour, 14 août 2021, par l'Institut Pasteur de Côte d'Ivoire d'un cas positif de maladie à virus Ebola.
Tumetoa chanjo kwa takriban watu 200 na hatutachoka kutoa. Tutatoa usiku wa leo na tutatoa kesho asubuhi ili tuwafikie watu wengi zaidi. Shughuli hii itafanywa kwa hatua mbalimbali.
Après l'examen d'un échantillon prélevé le 13 août dernier, aux urgences médicales du CHU sur une jeune fille âgée de 18 ans de nationalité guinéenne.
Tunatumaini ifikapo Jumatano tutakuwa tumetoa chanjo kwa watu 2,000 ambao wapo hatarini kuambukizwa katika jamii na pia watu kutoka mifumo ya afya na ulinzi.
Shirika hilo limesema lina wasiwasi kuhusu kuwepo kwa virusi hivi mjini Abidjan, ukiwa ni mji wenye watu zaidi ya milioni 4. Ebola inaambukizwa na kusambaa kupitia majimaji ya mwili. Inaweza kuua nusu ya watu wanaoambukizwa. Tishio la virusi hivi huchukuliwa kwa tahadhari sana na serikali ambayo pia inapambana na janga la korona na maambukizi mengi ya hivi karibuni ya mafua ya aina ya avian. Elizabeth Kazibure, BBC.
Hii ni Dira ya Dunia. Karibu tena katika Dira ya Dunia. Raia mmoja wa Sri Lanka anasema amegundua jiwe la yakuti kwenye bustani yake katika mji wa Ratnapura ambao unafahamika kuwa ni eneo kuu lenye madini ya vito vya thamani nchini humo. Mamlaka ya eneo hilo inakisia kuwa kito hiko kinaweza kuwa na thamani ya mamilioni ya dola. Hata hivyo, bado kitu hiki hakijafanyiwa tathmini na kuthibitishwa na wataalamu wa kimataifa wa vito vyenye thamani. Suluma Kasim anatuelezea zaidi.
Kwa mujibu wa wataalamu wa vito vya thamani nchini Sri Lanka, hiki ni kitu ambacho ni nadra sana kupatikana. Wanasema jiwe la yakuti lenye thamani limepatikana katika wilaya ya Ratnapura. Bwana huyo ambaye hataki kujitambulisha kwa sababu za kiusalama, anasema imepatikana hapa katika bustani yake hii nyuma ya nyumba yake.
It's actually an accidental find. So we have a huge garden.
Ugunduzi huu umetokea bila kutarajiwa.
So we appointed a person to go and search for some water in part of our land.
Tuna bustani kubwa, tulimtuma mtu kwenda kutafuta maji katika ardhi yetu. Ndani ya kisima alichokichimba kwa Tuliona kukitoka chembe chembe zinazong'ara kama kioo, halafu tukasafisha na kufuta yakuti kutoka ndani ya kisima.
In that well,
BBC haiwezi kuthibitisha matokeo hayo, nasema Bwana Gamage, kuhusu jinsi alivyopata madini hii. Lakini hali hii imehamasisha shauku kubwa sana nchini Sri Lanka, nchi ambayo inajulikana kwa biashara yake ya vitu vyenye thamani. Wataalamu wa eneo hili wanasema hiki ni kitu cha kipekee sana.
Huu ni mfano mzuri sana, ushahidi kuhusu taarifa za yakuti nchini Sri Lanka. Hali hii imejulikana miaka milioni 550 au 500 iliyopita. Kwa nini hiki ni kitu cha kipekee? Ni kwa sababu kielelezo hiki kina uzito wa kilogramu 500.
Bwana Gamage amesema wakati wa usafishaji baadhi ya mawe ya madini yalianguka na ikaonekana kuwa ni yakuti. Hivyo inakisiwa kuwa thamani yake itatofautiana kuanzia dola milioni chache hadi dola milioni 100.
Bwana Gamage ametujulisha kuwa amegundua jiwe la yakuti katika ardhi iliyo nyuma ya nyumba yake. Vile ninavyofahamu mimi ni kwamba hii ni yakuti kubwa kabisa duniani. Nimewaambia mwenyewe kuwa kwa mujibu wa makisio yangu huenda thamani yake ikawa dola 100 milioni.
Baadhi yetu nahisi tu kuwa mamlaka ya vitu vya thamani nchini Sri Lanka inatoa madai makubwa kuhusu thamani ya yakuti hii. Lakini hali hii ya kuzidisha au kutia chumvi nyingi maelezo kunaweza kukaathiri hadhi ya nchi hii katika ulimwengu wa biashara ya vitu vya thamani. Hata kama thamani ya yakuti hii itafika mamilioni ya dola, angalau habari hii imewafanya Sri Lanka wafurahie habari njema katika nchi ambayo imeathirika sana na janga la COVID. Suluma Kasim, BBC.
Usafiri wa barabara katika majiji mengi barani Afrika kwa kawaida inamaanisha kwenda kwa utaratibu, kupoteza wakati na ni safari ya kuchanganyikiwa. Huko Abidjan, mji mkuu wa Ivory Coast, hauna tofauti, lakini toka mwaka 2017 usafiri wa kivuko umeendelezwa na kwa urahisi na jawabu la mazingira. Ambwene Mwamwaja anaarifu zaidi.
Hiki ndicho wanachokumbana nacho raia wa Ivory Coast kila asubuhi na jioni kwenye usafiri. Kila mfanyakazi mjini Abidjan akiwa kati ya wafanyakazi milioni 5 anakadiriwa kutumia hususani saa moja kwa siku katika foleni kwa sababu ya ubovu na muunganiko wa miundombinu. Kwa mujibu wa Benki ya Dunia, serikali ya Ivory inapoteza takribani dola milioni 1.5 kwa siku kwa sababu ya foleni. Shirika la usafirishaji la serikali limetoa huduma ya kivuko katika Wangwa kwa miaka 37, ila mwaka 2017 huduma ya shirika hilo ilisitishwa na kupewa kwa kampuni mbili binafsi. Ilikuwa ni mpango wa serikali kuongeza ufanisi katika kuimarisha miundombinu ya mji. Vivuko vinahesabika kama moja usafiri salama kwa mazingira kwa kutoa moshi mdogo kulinganisha na magari barabarani.
Nous avons 7 gares lagunaires.
Tuna vituo 7 vya vivuko katika Wangwa au Lagoon. Vinatoa huduma kwa wenyeji pia na watalii. Vivuko ni salama, hatujawahi kupata ajali. Pia unasafiri kwa wakati na kwa uhakika.
Vous gagnez aussi en efficacité.
Ila inakisiwa kwa sasa huduma hiyo inawafikia 3% ya wahitaji wa usafiri huo.
Vivuko vinahitaji kubeba kiasi cha wasafiri takribani 700,000 kwa siku. Kampuni zote zinasaidia takribani watu 20,000 kwa siku. Bado haitoshi, ila ni hatua. Pia tunafikiri uwekezaji katika mpango huu utazivutia kampuni nyingine katika uwekezaji.
Des perspectives d'évolution de ces deux structures, qui sait, peut-être que d'autres structures viendront encore, d'autres opérateurs.
Uanzishwaji wa vivuko umesaidia kupunguza msongamano kwa kiasi, ingawa bado hakuna takwimu kuonyesha kwa kiasi gani.
Tunaweza kusema bado kuna uhitaji, ila kuna matatizo watoa huduma wanakumbana nayo, kwamba walihitaji kujenga gati, vituo, uchimbaji na malipo ya vivuko. Wanahitaji kusaidiwa gharama.
Ila serikali imesema kwa sasa inapanga kuwekeza vituo 20 vya Wangwa ili kuimarisha uendeshaji wa vivuko, kitu ambacho bila shaka kitapokelewa vyema na wakazi wa jiji hilo. Ambwene Mwamwaja, BBC.
Ndio mwisho wa Dira ya Dunia, mlale unono.